Mtazamaji, hapa nipo katika eneo la Nyerere Square ambapo hapa kama ambavyo unaona kuna maafisa uandikishaji wa bima ya afya ya CHF iliyoboreshwa, wanaendelea na zoezi lao hapa, na lengo kubwa la kuwa hapa wao ni kwa ajili ya kuweza kuwavuta wakazi wa Dodoma kuja hapa kujiandikisha. Na bima hii unapata huduma katika vituo mbalimbali vya serikali. Kwa mfano unaambiwa mwanachama anatibiwa kwenye zahanati, vituo vya afya, hospitali ya wilaya na hospitali za rufaa ya mkoa. Na unaambiwa pia wanasema kwamba ni rahisi sana kuisha wanachama wako pindi muda wake unapoisha. Kwa hiyo kwa wakazi wa Dodoma, hii ni fursa yenu, mnakosaje? Kwa mfano yangu mimi hii hapa.
Na zangu ni hizi hapa. Sifa moja ya bima hii sasa ambayo imeboreshwa, una uwezo wa kutibiwa Tanzania nzima katika vituo vyote vya serikali. Mimi ninazo zangu ambazo tayari ni sita. Lakini hii ina tafsiri gani hasa Jackie kwa Wanadodoma?
Hii ni nzuri kwa sababu kwa mfano kwa wakazi wa Dodoma wakija hapa, mtu mmoja na wategemezi wako watano, kwa hiyo mnakuwa jumla ni sita. Ina maana ukipiga bei hapo unakuta kwa mtu mmoja ni shilingi ngapi? Ni 5,000.
5,000.
Kwa hiyo ni muhimu sana jamani, wakazi wa Dodoma mkajitokeza kukata bima hii ya afya ya CH iliyoboreshwa ili uwe na uhakika wa matibabu. Sio mwisho wa siku unajikuta umepata matatizo makubwa alafu ndo unawaza kwenda kukata bima. Hiyo ni changamoto.
Naam, 5,000 ambayo umepanga kwa ajili ya kwenda kutumia kunywa supu, njoo ukatie bima ya afya ambayo imeboreshwa, ambayo inaweza kutibu kwa takriban siku 360. Sifa mojawapo ya bima hii, unaweza ukapokea ukiwa hujajua bado matumizi yake, lakini raha yake nyingine ambayo inakuja ni
Raha yake ukienda moja kwa moja unapata matibabu, sio ile nyingine kama unasubiria labda kwa muda kadhaa, lakini hapo unapata matibabu moja kwa moja.
Naam, kuna kitu kingine unataka kuongezea?
Mimi sina, lakini pia ushauri kwa waandishi wenzetu wa habari, mjitokeze. Zoezi si gumu, ni rahisi sana. Unaweza ukaja hapa ukaandika majina yao watu ambao unatamani wawe katika hiyo bima ya afya, lakini mwisho wa siku utaelekezwa namna ya kuandika, unaandika, unapata bima yako. Hata kama hujaja na picha, basi kuna utaratibu mwingine ambao unaweza ukapiga picha nyumbani ukawatumia WhatsApp wao wakafanya yao kama ambavyo sisi tulivyofanikisha hapa.
Unaweza usiwe una mke lakini una girlfriend, hauna girlfriend lakini una mchepuko.
Hapana.
Lakini pia unaweza ukawa una wategemezi wako ambao labda ni wafanyakazi wa ndani, bado haikunyimi wewe kufanya chochote kwa sababu wale ni wategemezi wako. Kikubwa ambacho unatakiwa kujua ni taarifa zao, tarehe walizozaliwa, lakini pia majina yao yote matatu, eneo wanakoishi, hali kadhalika na
Sina cha kuongezea mimi hapa.
Asalamu alaikum.